Karibu sana katika kipindi chetu Teruka katika channel ya YouTube. Hiki kipindi kinahusisha MJUE KWA KINA. Mimi ni mtangazaji wako Baraka Lucas Sanga. Tuko na mkurugenzi wa Sanga Media TZ. Mkurugenzi wa Sanga Media TZ, kwanza kabisa waambie watazamaji wewe ni nani?
Kwa majina anaitwa Lucas Lloyd Sanga. Asili yetu kwa haraka haraka sisi bwana, babu zetu walitoka sehemu moja huko Iringa huko Makete, lakini walihamia ardhi za Unyakyusani. Kwa hiyo walivyohamia ardhi za Unyakyusani kule bwana, wakaanza kubadilisha badilisha majina na nini vitu kama hivyo. Lakini kwa hiyo hata sisi asili yetu ni watu wa asili ya Makete ambako ni Iringa, lakini kuzaliwa kwetu, kukua kwetu, sisi tumekulia katika ardhi ya Unyakyusani. Sehemu moja kunaitwa Mpegere, ni Ipinda, Kyela huko Mbeya. Kwa haraka haraka hiyo ndo naweza kusema kwamba ni story yangu fupi kwa haraka haraka.
Kwa nini uliamua kufungua online TV?
Ni wazo langu la muda mrefu, nilikuwa na ndoto hizo siku moja niweze kuja kufanya, lakini mimi ni mtu ambaye kwenye kila jambo ambalo nahitaji kufanya huwa sipendi sana kupigana na muda. Huwa kuna muda nasubiria nione muda ukifika ndipo naamua kufanya. Kwa hiyo nilikuwa na plan hizo siku nyingi, lakini nilikuwa naona kama vile muda wangu bado, lakini nimeona kabisa kwamba kwa saizi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yangu mengi nimeweka sawa, kwa hiyo nikaona kwa saizi nina uwezo wa kuanza kujigawa kutoka kwenye shughuli hizi na kwenda kwenye shughuli zingine. Hivyo nikaona hii saizi ni wakati wangu sahihi na kuweza kufanya mambo yangu ya online TV.
Je, una familia?
Ni kweli nina familia. Maswali yako kidogo umeniacha hoi. Ya, nina familia. Nina mke na watoto wawili. Mwanangu wa kwanza anaitwa Baraka na mwanangu wa pili anaitwa Bright.
Malengo yako kwa baadaye juu ya online TV?
Malengo yangu ni makubwa, lakini pia siwezi kuiweka kwa nafasi hiyo sana kwamba ni makubwa zaidi. Hapana, lakini malengo yangu ni makubwa kwa maana kwamba panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitupa pumzi na uhai, kwa hiyo tutaionyesha jamii kwamba nini tulikuwa tunamaanisha, kwa maana natarajia kwamba kesho na kesho kutwa na mimi niweze kuwa na media ambayo ni kubwa au media ambayo imekuwa ikizungumzika katika jamii, ikiwa inazungumzika katika mitazamo ambayo ni chanya. Kwa hiyo malengo yangu naweza kusema kwamba kwa haraka haraka ni malengo yangu ni makubwa juu ya kuikuza channel yangu ili iweze kuwa kubwa.
Je, wewe ni shabiki wa timu gani?
Hilo swali bwana, ni naweza kusema kwamba nimelipenda sana hilo swali lako, na nimelipenda ni kwa sababu unajua ukishaingia kwenye hizi issue za media kidogo zinakuwa zina mkanganyiko sana. Kwa nini nasema zina mkanganyiko? Kwa sababu kuna muda unaweza ukawa unapeleka on air maudhui ya klabu fulani, hasa hizi klabu kubwa mbili. Kwa hiyo unaweza ukapeleka maudhui ya klabu hii, kesho ukapeleka maudhui ya klabu hii, lakini kuna namna fulani hivi katika covered, labda mtu wa Simba anaweza kaona da, huyu mtu bwana huyu naona kama vile ni Yanga huyu, mbona kama habari za Yanga kama vile anazipendelea sana. Lakini pia kuna muda pia unaweza ukakava story za Yanga, umeona, au story za Simba, Simba nao hivyo hivyo, na bwana huyu bwana mtu atakuwa ni upande huu. Kwa hiyo kidogo zinakuwa zina changamoto sana, lakini sitaki pia ni pepese sana macho au vipi, ili Watanzania pia waweze kutambua hilo. Mimi binafsi ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Je, ukiachana na online TV unafanya shughuli gani nyingine?
Okay. Mimi sijui niiwekeje hiyo. Unajua ni kila mtu ana namna anavyoweza kuexpose mambo yake. Lakini kwa mimi labda niseme tu kitu kimoja kwamba kwa wanaonifahamu acha waendelee tu kufahamu kwa vitu ninavyovimiliki au kwa vitu ambavyo labda vinanipatia riziki kwa namna moja au nyingine. Lakini ni mtu ambaye sipendi sana kuzungumza kwamba bwana namiliki hichi, namiliki hichi, namiliki hichi, namiliki hichi. Kwa imani yangu binafsi naona kama vile inakuwa haijakaa sawa sana kuanza kuexpose baadhi ya vitu vyako ambavyo unavyovimiliki. Kwa hiyo acha ibaki hivyo tu kwamba anayefahamu kama labda na Kionline TV acha fahamu hivyo kwamba na Kionline TV. Lakini naona haijakaa sawa sana kuanza kuelezea kwamba namiliki hichi, namiliki hichi, namiliki hichi. Hiyo kidogo inakuwa haijakaa sawa. Kwanza kuna namna fulani hivi unaweza Ukawavunja mioyo hata watu wengine ambao labda nao pia wanatamani kuwa kama wewe au labda wanatamani nao pia kufika pale ulipofika wewe. Kwa hiyo acha tu watu waone tu hivyo kwamba niko na online TV, lakini si vema sana kwanza kuelezea mambo yangu mengine binafsi ambayo nayafanya ukiachana na online TV.
Yetu kimefikia tamati. Mimi ni mtangazaji wako Baraka Lucas Sanga, asanteni sana.